Nimekaa chini and then I'm like, ah, my mom didn't get married to my father. That is what I didn't want my child to pass even a mganga can even be able to tell you that this and this is what is happening to your life.
That is why
Mganga amepata aje? Hata pia ameweza kugain access to the spiritual realm, hata kama anatumia dark powers, yeye pia anamshoma.
Naomba na
By the way, most of the time he had candles yenye alikuwa anaomba nayo. So alituambia tushike Bible and then tusome. Unafungua Bible hivi, ile unaona ile kubahatisha tu. So penye utafungua hapo ndo unasoma. So on that time tukasimamishwa, tukasurroundiwa, mimi, my boyfriend, the mother, the sisters were there. Akachukua kitambaa ya purple, nakumbuka kitambaa ya purple hii, material ya purple hii, akaroll akatuzungusha sisi wote wawili.
What?
And then akaroll hiyo kitambaa, si tuko imetuzunguka hivi. Then akatuambia tutoke nje, tukastep nje, akaweka hiyo kitambaa, then akaekelea Bible kwa hiyo kitambaa, then aliitisha nguo zetu, so my top yangu na shati ya huyu jamaa akazichukua akazikunjia hapo ndani plus Bible plus guy akaniambia, "Hey, do you know alimpregnate sijui wasichana wangapi kwa hiyo church na akawafanyisha abortion?"
This my
And then I'm like, ah, what? Akanambia yes. Sasa ndio hapo ikaanza kunikujia, okay, something is wrong. This guy was a fake one. In fact, according to him, njia the only way to see God ama good salvation ni through giving. That is what he always preached about. Unaonanga watu wakisema watu wa Mackenzie, how comes wako venye wako hivyo, they are zombified, eh?
Yeah.
There is a way these diviners make people, hata mtu akikwambia hii kanisa unaenda hii ni haiko sawa, you don't believe those people. Wewe uko tu unaenda hapo. So there's a way they zombify people.
According
to him, it's like it's your pastor who is supposed kukusaidia, kukuombea. Every Sunday lazima mwagiwe anointing oil kwa kichwa, na anoint, na anoint, anawaombea, na unamwagiwa nyingi according to ile pesa unatoa, sadaka unatoa, sadaka unatoa.
Hello, a very warm welcome to Tales by Nelima, and on my story edition today, I'm with Ayuma, Blessed Ayuma once again. Karibu sana Ayuma.
Asante.
Najua watu waliona story yako wakafurahia, wakatuambia tuletee tena Ayuma. Labda for those who are watching you for the first time, just introduce yourself.
Yeah, my name's Ann Ayuma. Those are my official names, but I use Blessed Ayuma as majina yangu ya usanii since I'm a worshipper and a gospel artist, so that is my stage name. I use Blessed Ayuma, which is also my name. Eh? Ayuma is my name. I decided to add Blessed because my name has a story. So that is why I changed it.
Wow, it has a story.
Yes, it has a story. So that is why I changed to Blessed Ayuma. Yeah.
Wow. And now today, Ayuma, you told us you're going to take us through about generational curses, what you've gone through in the hands of the ministers or the people who call themselves the ministers of God. So sijui tutaanzia wapi, uwanja ni wako.
Okay, maybe ninaweza anza by a little bit of my history. I was born, mamangu alinizaa akiwa kwao. She was in form 4, walikuwa wote shule, yeye na babangu. So they gave birth to me while in school still. Eh? So kwa Kiluhya wanasema mimi ni yule mtoto nilizaliwa kwa nyumba. That is how they say it in Luhya. So after I was born, my mom left me with my grandma. I stayed with my grandma for some time, of which later on yeye alienda kuolewa place nyingine. But then my dad, unajua kwa Waluhya mtoto ni wa baba. So my dad came for me. I went to stay with my dad now in Mombasa. So maybe from my story tunaweza gather some of the, naweza leta hiyo topic ya generation curses. We all know generation curses is how do we group it? It's a form of a pattern. Eh? If you see a pattern in your life, a repeated pattern in your life, that means there is an altar that is speaking correct to your life. There is an altar that is fueling whatever the pattern is. So in my story, what I can say is kando na generation curses, the fact that my mom alinizalia kwao, then you find that also mamangu sister zake karibu tu wote pia walizaa watoto wakiwa kwao kabla hawajaoleka. It came ika trickle down kwa sisi pia wajukuu, sisi watoto sasa, watoto wao sasa. Kando na hapo, kwa kina baba yangu pia, my grandma was a second wife. My grandfather had three wives, eh? So my grandmother was the second. Even though hakukaa after alizaa baba yangu, alitoka akaenda kaolewa place nyingine. So my dad alibaki akilelewa na The stepmom sasa ambaye ni grandma wa kwanza. Then me on the other hand, remember my mom pia akaenda, mi pia nikabaki nimelelewa huku kwa father huko. So that is a pattern that was in the family. Aside from hiyo pattern ya kulelewa na my step step, kuna hiyo pattern ya watu kutolewa. I had people saying in my story hapo kwa comments wakisema some of them felt like it's a curse or kuna something spiritual wrong, eh? That is why I had to go through all those marriages ziki break and all that. And I concur with them. Some of them were saying look for a great man of God, maybe kusaidia deliverance. It's not like I have not walked that journey. Even me myself, nilijua there is an issue, and that is why I decided to seek help. So unfortunately, yes, I have been in contact with good men of God, and I've also been in contact with wrong men of God who pretend to be good men of God. And what I can say is sometimes it's hard to know, to differentiate from a real man of God to a fake one, unless you have the Spirit of God and you have that personal relationship with God. Otherwise, ni ngumu kujua. For instance, me, after just my high school, because mi nilikuwa born again while in high school, and I knew there was something wrong in my generation because nilikuwa nimeona hizo mafunzo. So in that quest, katika ile hali ya hiyo kiu ya kutaka kuvunja hiyo madhabahu yenye ilikuwa inaongea kwa kina mama yangu, I also, juu mi nililelewa kwa Church of God, eh? It's a religion. Nililelewa kwa Church of God. Unajua Church of God hatukuanga na hizo mambo. Sasa ndio kuna deliverance, but hapo nyuma hakukuanga na madeliverance kwa Church of God and all that, eh? So ilikuwa tu ni mwende muimbe nyimbo za tenzi za rohoni. So kama ulikuwa na mapepo zako tu utaenda ziimbe na urudi nazo kwa nyumba. So in that quest I also tried. So I think there is another, I think my first boyfriend before I got now, huyu hakukuwa that serious. Unaona tu ile hivi hivi. So walikuwa na kanisa walikuwa wanaenda ya hizi zinakaa kama Israeli, hizi zinakuanga na makanzu, hizi wanavaa kanzu. So he once introduced me to that church yenye nilikuwa naenda. So me deep inside my heart already hapo nilikuwa na first born, nishazaa mtoto wa kwanza. Nimejaribu all I can nibaki na baba ya mtoto wangu, lakini tumeshindika. Imeshindikana. We've tried all our best but imeshindikana, sasa tumeachana. So nimekaa chini and then I'm like, my mom didn't get married to my father. That is what I didn't want my child to pass through. But imehappen, imehappen, mtoto wangu ndio niko naye peke yake kwetu, so it means I can't get married to the father. So au ka curse bado kana stand. So I really wanted to get help. So si aliniintroduce naye alikuwa ni boyfriend, sasa tunataka kuoana pia yeye. So he introduced me to that church. The sister was going there, the mother also. So he introduced me to that church. It is in Mombasa. So tulikuwa tunaenda huko. I never knew kama alikuwa diviner at that time, because ni mtu angekuambia vitu zingine ni za ukweli, zingine ni za uongo. So I came later on to learn that the spiritual realm is free for anybody that who got that spiritual gift. That is why even a mganga can even be able to tell you that this and this is what is happening to your life. Mganga amepata aje? Hata pia ameweza kugain access to the spiritual realm, hata kama anatumia dark powers, ye pia anaweza gain. So unapata huyu diviner pia, as much as labda hakuwa anatumia the spirit of God, but he was able to gain access to my spiritual life and be able to know what is happening to me. So angekwambia vitu ambao ni za ukweli, yes. But the difference I think between a diviner and a true servant of God is diviner ni kama uko na labda issues kama spiritual issues, labda demonic powers and all that, I think ni kama anazilalishanga tu, they don't do full deliverance zitoke because they are the same. Si Jesus anasema, "Can darkness drive out darkness?" It is not possible. So giza na giza haiwezi toa giza, kuna venye tu wana cooperate. So yes, I went to that church. There are some practices that were being done there that didn't stand right with me, but at that time spiritually nilikuwa spiritual baby. Kumbuka nimetoka religion, this is the first church nimeingia yenye inakaa inafanya deliverance. So almost all the things they were doing me, they were not standing good with me, but singepinga hivyo, unaona. So I went to that church severally, naombewa. In fact, nilipeleka hata certificates zangu huko zikaombewa, zikashikwa mkono na huyo mchungaji. Nilikuwa naenda huko tunaombewa, tunaombewa. So whereby nilikuja nikaona something is not right pia wakati nilienda na huyo kijana huko kuombewa, he wanted us tuoane, yes, we were in love. But one time akatufanyisha maombi.
That is the father of your first child?
No.
Oh, he was just your boyfriend.
So nimepata tu boyfriend mwenye sasa before now sasa nipatana na huyu wa Nairobi. Hapo along. I didn't feature him in my story because we didn't go that far. He was just a boyfriend that we were intending to get married. He's somebody I knew, in fact, from high school. Aliwahi nikatia nikiwa high school, but I didn't pay attention to him. So afterwards, when he came back, I decided to give him a chance because now sasa nimeachana na the father of my child. So tukienda hapo maombi alituombea ni what he did, alikuwa anaomba na mshumaa by the way most of the time. He had candles yenye alikuwa anaomba nayo. So alituambia tushike Bible and then tusome. Unafungua Bible hivi, ile unaona ile ya kubahatisha tu. So penye utafungua hapo ndo unasoma. So tulikuwa tunafungua unasoma, mwingine pia anafungua anasoma. So that time alituambia tusimame, we stood.
You and your boyfriend?
Me and my boyfriend in the presence of the sister, and then the mother was also there. The family members were the boy. By then my dad didn't even know that is what I was going through. By the way, wazazi hawajuangi zile vitu watoto wao wanapitia. Yeah. So mi nimeenda, si mi natafuta spiritual help. So, but surprisingly, by the way, that pastor ndio nianze kumbelieve, kuona ni mzuri. There's a time my son was so sick and hospitali ilikuwa nimempeleka haponi, unaona, nikampeleka huko. By the way, alimfanyia deliverance, mtoto akakuwa sawa. So hapo I think that is how he gained my confidence. But I later came to learn that mtu haponangi hivyo completely. So on that time tukasimamishwa, tukasurroundiwa, mimi, my boyfriend, the mother, the sisters were there. Akachukua kitambaa ya purple, nakumbuka kitambaa ya purple hii, material ya purple hii, akaroll, akatuzungusha sisi wote wawili.
What?
Yes, akatufunika nayo hivi. And then wakachukua, unaona vile unakunja ni kama, si unaona sasa imefunikwa iko tu full. Then wakairoll, wakairoll kama vile unaona ushago mtoni ile kitu tunaweka kwa kichwa ile kwenda mtoni, yeah. So aliroll into something like that, kama hiyo kata. Then after tushasoma Bible, tumesomeana, in fact tuliambiana, it was Songs of Solomon, about love, eh? So I read for the man, the man read for me, and then akaroll hiyo kitambaa, si tuko imetuzunguka hivi. Then akatuambia tutoke nje, tukastep nje, akaweka hiyo kitambaa, then akaekelea Bible kwa hiyo kitambaa, then aliitisha nguo zetu, so my top yangu na shati ya huyu jamaa akazichukua akazikunjia hapo ndani plus Bible plus hiyo kitambaa.
Nguo zako sasa zenye mmevaa ama?
Eh, tushawahi vaa, aliitisha nguo yenye tushawahi vaa.
Oh, so mlibeba.
So tulibeba, alikuwa ashatuambia tutembee na hizo. So tulibeba nguo extra. Mi remember ni spaghetti yangu ya top ya green na jamaa shati yake. Tukampea. Then jamaa akatoa na sadaka. Okay, that time I wasn't working. The guy was loaded, alikuwa na pesa. Yeye ndo alitoa pesa yake akaeka hapo hivyo. So zikakunjwa. In fact nakumbuka walikunja zote, akaziombea, alizifanyia maombi by the way. Akaomba, akaomba. Some of them alikuwa ni kaa ana speak in tongues, but zilikuwa zinakaa tu strange tongues, eh? But at that time nilikuwa naona ni mtumishi wa Mungu anaongea in tongues. So he spoke about hiyo, akaombea, akaombea, akaombea in tongues, akachukua, akasema iekewe kando. Okay, I've never gotten that dress up till to date, eh? Alienda nazo. So wakati tulikuja tukakosana na jamaa sasa ndo nilikuja nikajua, because later on hata hatukukaa.
Haya.
After kufanyia hizo maombi zote and all that, The guy came kwetu by the way to ask for my hand in marriage.
Hamkukaa.
Alikuja akaona wazazi wangu. Then so dad akamwambia wakuje sasa negotiate about the dowry. Tukakosana before hata wakati wa dowry sasa. After tu hiyo amekuja first visit sasa. Tukakosania hapo. So later on when I asked the guy, nikamwambia, okay, tunashinda tukikosana, si twende, tulikuwa tunaita mtu mtumishi by the way. Si twende kwa mtumishi, twende tuombewe. Akaniambia, "Don't tell me about that guy again." Nikamuuliza why. Akaniambia, "That guy is fake. I've came to realize, in fact, ameimpregnate sijui wasichana wangapi hapo kwa kanisa, wasichana anatembeanga nao akisema ni prophetess." Yeah, he had, by the way, that guy, he was the only pastor man. He had like four ladies alikuwa anatembea na wao. Unaona vile Jehovah Wanyonyi alikuwa anajitaka, unasikia huyu ni malaika fulani, huyu ni fulani fulani. So they were like that. Na hizo vitambaa zao, kuna mwingine anavaa ya yellow, mwingine gani. So alikuwa anatembea na those ladies. So this my guy akaniambia, "Hey, do you know alimpregnate sijui wasichana wangapi kwa hiyo church na akawafanyisha abortion?" And then I'm like, "Ah, what?" Akaniambia, "Yes." Sasa ndio hapo ikaanza kunikujia, okay, something is wrong. This guy was a fake one. But remember at that time I don't have that knowledge ya kuwa labda naweza kuwa nilifungwa hapo kwa hiyo madhabahu. I don't have that knowledge bado. Mi naona tu niko sawa. So hiyo ikaisha hivyo. And then tukakuja sasa my next encounter na this
Na nikuulize before maybe you go to the next encounter, huyo boyfriend wako alikuja kujua aje?
Because The sister was one of them, and the sister, I think, I'll confide in them.
since alikuwa anaenda huko baba. Sister was one of the prophetesses.
Yeah, the younger sister was one of the prophetess.
What?
Yes.
So
So he was so mad that the sister had been impregnated.
So the sister got pregnant.
Yeah, that's what he told me. I never knew the truth about. I didn't follow up because tumekosana, so I didn't want to know more about the family and all that. But he told me the sister. That is why he was so mad and told me never talk to me about that man again. He's a fake person and all that. Yeah. So I think from there, naweza sema when I came to Nairobi, when I met now my first husband in Nairobi, at least I got a good church. Yenye nilikuja kwanza, yenye bado naenda. At least I got a good church yenye nilikuja. In fact, I remember, ndo ujue yenyewe kweli generation curses are real. I remember I had graduated and I had never gotten a job. I was just doing manual job. In fact, nilikuwa nauza rangi Mwembe Tayari by the Mombasa. Nilikuwa nakoroga hizi rangi tu nauza kwa shop ya mtu huko. I had applied for job but I never got a job. So when I came and met this guy who was my husband then, that's why musema some things happen for it's God who plans. Eh? As much as the marriage didn't work out, but I think God also wanted my spiritual life ikuwe upgraded. Because when I came now I met their bishop sasa. So when I came for the first time akanambia, nikaona bishop akiombea watu kwa nyumba yake. Then he told me, nilikuwa bedroom, akanambia si hata pia uende uombewe. Nikamwambia I me siwezi anguka hata nikiombewa, mimi sijawahi anguka kwa maisha yangu na siwezi, sidhani kama kuna. In fact I told him mimi sina mapepo. Akanambia no, si eti uko na mapepo ama all that, just go akuombee. So nimeapply kazi kadhaa. So I went just and told him I wanted to be prayed for. Yes, I'm born again, but I feel like my spiritual life haina fire vizuri. So I needed prayers. Akaniambia it's okay, kneel down, we pray for you. Yeah, alinifanyia deliverance by the for the first time in my life. Hata pia mimi nilianguka nikafanyiwa deliverance and all that. I remember that guy nilitapika.
Walikuwa wamewatembelea kwenyu?
Hapana, hapo hatujaoana, tuko courtship. Si nilikwambia wakati wa courtship Tulikuwa tunaendanga, nilikuwa na meet kwa bishop.
Oh, mlikuwa church.
I used to sleep kwa bishop. Alikuwa na nyumba kubwa Harambee Sacco. So yeah, kulikuwa na bedroom ya visitors. So most of the time nikitoka Mombasa and I came to visit him, mi siku, that's why unajua sikumjua sana. Why? We used to meet kwa bishop most of the time. That's why I never got to know that guy. That's why he lied to me. Vitu nyingi sana sikuwahi kujua because we used to meet kwa bishop. So unajua ile dating yetu ya Wakristo, hamtakangi kuonekana na peke yenu, mtaingia kwa majaribu. Yeah, that is what happened. So at that time after do you know after the prayers, the deliverance prayers, I got a phone call in Mombasa. In like three companies I had done an interview.
What?
They were asking me, you came, did an interview, there's this position, are you still interested? You can see now how, you see mtu akisema eti hakunanga eti uchawi ama hakuna kufungwa na nguvu za giza. Me, I've seen it and nobody can convince me eti hakuna, eti ni your thoughts. Because tell me why all these times sijawahi pata until ananiombea leo, then the following day I get calls from people, three different companies. I had to choose me mwenyewe. I chose ni kampuni gani yenye nitaenda. I didn't have job.
Ulikuwa Apply kazi for how long?
Nilikuwa nimeapply karibu 2 years bila kupata. So that is when I got now my first job. At least nikaenda Mombasa nikafanya, nikapata. So after that si nilikuja baadaye nikakuja nikamove Nairobi wakati niliolewa. So after nimove Nairobi, yes, nimeshiriki kwa hii kanisa mzuri yenye nilikwambia nilipata at least a good church. Nimeshiriki with them for that long, but then si nikakuja nikaachana na my guy sasa mwenye alifanya nikuwe kwa hiyo kanisa. After kuachana nikakaa apart kidogo, nikaa siendi kanisa juu ile ya aibu, naogopa watu watasema nini and all that. Nikakaa apart kidogo. That's when nikaenda pia nikajoin ile ushirika yenye nilikuwa nakuelezea pia, ule pastor mwenye alifanya sasa nikajua kipawa ya kuimba. Now yeah, sasa after hapo sasa nikaenda, ilikuwa ni kama home cell, kama ushirika tu ya kwa nyumba. So this pastor at least ndiye akafanya ni he used to tell me, you know, you are a worshipper. Namwambia yes, I know I'm a worshipper. Akaniambia, do you know you can produce your own songs? Then I'm like, how? Sio sioni. Alikuwa ananiambia tu one day utajua. So by the way, he's the one who prayed for me. Tulienda kwa prayer mountain, he prayed for me. Ndio hiyo kipawa yangu ya uimbaji ikachipuka. So afterwards na mimi nikakaa venye nilikuwa nakwambia ushirika ilikuja ikasplit, watu wakatoka and all that. Nikakaa sasa, nikakawa sina church at that time, bado naogopa kwenda kwa hii church yetu sasa. So bishop looked for me, alikuwa ananitafuta kila wakati, kuja, ninaenda once in a while. I feel like I'm not welcome. Unaona ile, unaona vile macho watu wanakuangalia, you are there, mmeachana na Bwana. So I felt like asiko sawa, nikatoka tena. So in that quest, there is a time I also joined another church. Now this church now nimejoin after nishajua ni kuimba mpaka nimeproduce music. So I went, I won't mention where it is ama nini.
Sijulikane ni kanisa gani. Let me just keep it private, but it's a church in Nairobi. So there's a time I joined that church. Nikasema, ah, wacha niende ni worship hapo. So when I joined that church pia alikuwa ni the same kama huyo. Ako na prophetic gift. Angekuita akwambie this and this is what is happening to you and it's the truth. I'll pray for you and all that, akuombee. But surprisingly in this one church nayo sikuwahi ona huyo pastor akihubiri juu ya New Testament. He always preached about the Old Testament and he always preached about giving. In fact, according to him, njia the only way to see God ama good salvation ni through giving. That is what he always preached about. So yes, I'm there. At least right now in this new church, spirituality yangu ilikuwa iko juu. At least God had started talking to me through dreams. I understood. Initially, yes, God alikuwa ananiongelesha through dreams, but I didn't understand that dreams are a way of communication. Mimi nilikuwa tu ni ndoto, vile watu husema tu nimeamka nikaota kitu fulani and then inapita. But at this time I'm no longer a spiritual baby. At least I can be able to recognize huyu mtu sioni kako sawa. But again ni kama I think diviners kuna tu the way unaonanga watu wakisema watu wa Mackenzie how comes wako venye wako hivyo, they are zombified, eh?
Yeah.
There is a way these diviners make people, hata mtu akikwambia hii kanisa unaenda hii ni haiko sawa, you don't believe those people. Wewe uko tu unaenda hapo. So there's a way they zombify people, eh? Because after I joined, I didn't stay even for long sana. After I joined, I started having weird dreams, eh? Weird dreams. But again bado niliendelea tu kuenda. Then I see his preachings, hata kuna siku anahubiri kuhusu the blood of Jesus, the name of Jesus, ama kufundisha watu vile unaweza jitoa mwenyewe kujifanyia deliverance. In fact, according to him, it's like it's your pastor who is supposed kukusaidia, kukuombea. Wewe kujiombea mwenyewe ni kama ni ngumu. That is what the washirika. Alafu almost every Sunday mlikuwa mnamwagiwa anointing oil. Every Sunday lazima mwagiwe anointing oil kwa kichwa na wa anoint, na wa anoint, anawaombea na unamwagiwa nyingi according to ile pesa unatoa, sadaka unatoa, sadaka unatoa. Kama unatoa kidogo, unaingiza kidogo alafu unaekelewa tu hivi kidogo. But kama unatoa sadaka nyingi, ai, unamwagiwa whole inateremka kulingana na vile unatoa. So mimi things were weird to me because the way things were going on na hizo dreams nilikuwa nazo, because there's a time I even had a dream that it's like we were meeting in a forest, tulikuwa mahali kwa forest, and it's like he was trying to initiate me into dark powers, eh? He was like, if you join this other side, utapata hiyo pesa yenye unataka kwa ministry, utakuwa great. In fact, you'll be made to be the greatest minister that you can be. Unaona? But sasa mimi nilikuwa naona ni dream, naona hapana, haiwezi kuwa ni huyu mtu, pastor ni mzuri, anahubiri vizuri, ako sawa, haiwezekani. Then with the time nikakuja nikarealize hapana, things were going wrong with me. Then second, nikajiuliza mimi, huyu mtu anajua mimi ni minister, I sing, I'm a worshipper, but hakuna siku hata ashaniuliza YouTube channel yangu kama mchungaji wangu, hata at least subscribe ama hata ni advertise kwa kanisa watu wa subscribe. You see, it seemed weird to me, eh? All he would say is that ameenda kwa prayer mountain na Mungu amemwambia I will be one of the kingdom financiers wa kanisa yake. I think aliona tithe yenye nilimpelekea kwanza, akaona hii tithe ni nzuri, so hapa kuna pesa. Because at that time nilikuwa unaona wale wa faithful tithers, eh? Yeah, so I think that is what he saw, akaona ah, huyu ako sawa. So yeye akikuja tu hata akianoint watu unasikia anasema tu kuna watu ambao Mungu amenipa majina yao atasimama na mimi. Ananitaja pia mimi. So nikakaa nikajiita kamkutano and then I'm like, God, you gave me this gift so that I can draw people to you, to Christ through my worship, eh? But now hii giving, is it my main duty? As much as yes, giving is sawa, kusupport the work of God si mbaya, but again, how comes this man is never concerned about my worship? He's never concerned about my singing. Hata siku moja nisikie akiniambia nimekuombea huduma yako igrow ama nini, sijawahi ona. Unaona? So hapo nikaanza kukuwa na question marks. I decided to leave. So hapo that is where now the problem comes. Wakati unaacha diviner haikuangi rahisi, especially pale ulitoa sadaka yako and kuna venye alikuwa amejivunia wewe, anajua wewe ni important kwa kanisa yake. Kumwacha si rahisi. I started having unaona tu zile visirani zinakufuata kwa maisha tu, yani left, right, center. Madeni hangeniacha. Yani I owed almost every, mpaka hata zile madeni zingine unajiuliza, how did I even get in this debt? Nilijiingiza aje? So after kuomba, I would dream about him trying to attack me. And then na mimi pia naomba saa hiyo nilikuwa, by the way, at that time nilikuwa sawa. Ninaamka, ninakemea, ninaomba, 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 ninaomba na scriptures.
So penye alifika mwisho, nikaona he almost, by the way, finished me, eh? There's a time nimelala, unaona ile uko half asleep, si tu uko ni kama watu husema in English, watu husema ni sleep paralysis, but I don't know how to put it, but ni ile umelala uko half dead, half asleep and half awake, but you can see things, but you cannot speak. Jaribu kuongea, mdomo iko, but ukikaa kama tuseme nimekaa hivi, naweza sikia kile kitu mnaongea, but I can't react na nimelala. So one time at night I dream of him. Kumbuka already tulikuwa nampata kwa dreams, tunakabiliana kwa dream, ninaomba ninamshinda, ninaomba ninamshinda. So this time he came with another fellow pastor. Because alirealize mara nyingi akikuja akiniongelesha peke yangu, I don't respond. So now he came with another pastor in my dream. So when he came with another pastor, now this pastor ndo alikuwa ananiongelesha because yeye nilikuwa nisha mark ni adui, so hata akiniongelesha simjibu. So when he came with this other pastor, then this other pastor stood up akaniambia, "Hi Ann." Nikamwambia tu hi. Akaniambia, "Tumekuja kukuombea, uko na shida gani?" Na si mimi nilikuwa nimeona this other pastor mwenye najua ni adui. Mimi nikamwambia mimi sina shida yoyote, I'm okay. Akaniambia, "Uko sure?" Nikamwambia sina shida yoyote. Then akaniambia, "Okay, leo ni siku ya ibada yako ya mazishi. Leo ni siku ya mazishi yako." Nikamuuliza, "Mazishi yangu, kwani nimekufa?" Akaniambia, "Yes, umekufa, kwani haujui?" Nikamwambia mimi si I can feel niko sawa. Akaniambia, "Hapana, twende, in fact ibada kuna mahali wamechimba kaburi." Akaniambia kuna mahali tumechimba kaburi, twende tukufanyie ibada. Nikamuuliza, "Na mkinizika nitaingia mbinguni?" Akaniambia, "Yes, utaingia mbinguni." Tukatoka. So you see, huyu namjibu tu, ananiongelesha mimi namjibu. Do you know I followed them, by the way? Tukaenda mpaka pale walikuwa wamechimba kaburi. Tukapata kaburi iko hapo hivyo na jeneza iko hapo. By the way, I saw myself in that coffin. Nikajiona kabisa Ann in that coffin. And then nikaanza kuwauliza, "Mko sure nitaenda mbinguni kabla mjanizika?" Then he told me, "Yes, utaenda mbinguni, tutakufanyia tu ibada sisi wawili, utaenda mbinguni." But now where the coffin was, ilikuwa imechimbwa mahali penye nafanya job kazini kwetu, karibu na gate. Ndani but karibu na gate. Imechimbwa hapo. So tukafika kwa kaburi. So wakienda wakisurround hivi waanze kufanya ibada, wakapata kaburi imejaa maji to the brim, kama mvua ilikuwa imenyesha. They were so disappointed. Nikaona tu pastor amekasirika. Then this other pastor akaniambia, "Now what do we do?" Kamwambia, "What do we do? Kaburi imejaa maji, hatuwezi mzika kama kaburi imejaa maji." So this pastor tells me, "Ann, unfortunately kaburi yako imejaa maji, hatuwezi kufanyia ibada saa hizi, so ngoja tutoetoe maji and then tutakufanyia ibada." Nikamwambia ni sawa, but let me scroll along kidogo, nitembee nifike hapo hivyo mbele and then nitafanya nini, ninarudi mnifanyie ibada. Akaniambia ni sawa. Si mimi nikafika mbele, nikatoka mbio. Sasa nikakimbia. So hiyo run to I wake up from my sleep. Let me tell you, zile visirani zilinifuata after that kazini. Sasa ndo nilikuja kuelewa baadaye hiyo kunizika ilikuwa inamalizwa.
Ni kazi yako ilikuwa
That is why unaona kaburi ilikuwa karibu na gate. Unaona? Na ni kazini, so ni kama nilikuwa natolewa ninaenda. Fortunately for me, I think ni God. Mbona mimi hukwambia God loves me. Fortunately for me, kaburi walipata imejaa maji. So from there, that is why haingeweza. But kujitoa kwa huyo diviner, that is how much it costed me. Haikuwa rahisi. So what I can say, my journey, kando na kuwa na hizo mikosi nimekuwa nazo kwa marriage, I can say imekuwa contributed by two factors: hiyo generation patterns and hiyo falling in the hands of the wrong men of God that are pretending to be men of God, men of God in quotes, because they are pretending to be men of God, but in the real sense they are not men of God. They are using dark powers. So unaweza imagine mimi ni mtu niko na altars already zina speak from my home, then nimekuja nimepatana na bado na za diviners zimeongezwa. Do you think life itakuwa smooth for me kweli?
Mm-mm.
Haiwezi, because my life by there has always been fights and fights and fights. So you see, ukicontribute, ndio mi nikuje nijue pia yule pastor wa kwanza, yule diviner wa kwanza, maisha yangu ya ndoa alitamper nayo, is when I decided to have a personal relationship with God. When I knew God can speak to me, that is when I decided to tell God, "Jesus, I want to have a personal relationship with you. Just speak to me what you want me to know. Tell me what you want me to know." So ndio nikuje nijue, ndio nianze kujiombea and all that, nikijitoa kwa hizo vitu. After niliomba that day, nikaambia God, "I want to know why is my marital life like this? Why is it I can't settle in marriage? I get somebody who seems to be good, but in real sense they are just pretending." Baadaye ndio unaona true colors zake. And if you see in all these patterns, by the way, one thing I realized, With my first baby daddy mwenye nilizaa naye mtoto, tunapatana, tunakaa mwaka mmoja, ninazaa after 2 years, then mtoto akiwa 4 to 5 years tunaachana.
Akiwa 5 years.
4 to 5 hapo, yeah. In fact ni 4, not 5. 4 years ndo tunaachana kabisa completely. Second born exactly pia. Tuliachana akiwa 4 years. Third born exactly pia bado. Not 4 years, no, 3.5. Tunaachana akiwa 3.5, nimekumbuka, not 4 years. In fact, niliandika kwa kitabu. 3 years, 3.5 years exactly. Wa kwanza nimekumbuka by the way katoeka alikuwa 3.5 years. Huyu mwingine pia nilitoka mtoto akiwa 3.5 years. Aka kingine kasichana pia nimetoka akiwa 3.5 years. So you see it's a pattern. So na immediately when I get pregnant na ninazaa ndo tunaanza issues. Before that we are okay. But immediately I get pregnant, hapo ndo tunaanza issues. So you see, I sat down and analyzed my life, ya marital journey. That is number one. Number two, after nimeona hiyo pattern, number two, nikaangalia kwa kina mama yangu. Sister zake mama yangu kwa ndoa imekuwa ni issues. In fact, it's only my mom penye aliolewa ako kwa ndoa, yes, but ni ile amefightia tu kubaki kwa lazima. If she had a choice hata yeye angetoka.
Angetoka.
But ni wale unaona, unajua mama kitambo alikuwa anakaanga na kuambia nakaa because of watoto. Nitatoka watoto wangu watakaje, hata apigwe afanywe nini, nitatoka watoto wangu watakaje. So unapata my mom alikaa tu juu ya watoto. Sister zake mom wawili walitoka, in fact walikufa kama wamefika karibu ndoa ya tatu. Sister zake mom hao. I have three uncles, two have never married up till to date. Hawajaioa. Mmoja mwenye alijaribu tu kuoa huyo, alioa bibi wakazaa naye watoto, then bibi akakuja akaenda. Kwenda akamwacha, akaoa mama mwingine hapo. He died of HIV, unfortunately. Two of my mom's sisters pia walikufa the same same. So you see it's A, yeah.
HIV.
So you see it's ka altar.
Yeah.
So nilikaa nikafanya spiritual mapping, nikasema hiyo ni altar number two. People kutoka wakienda wakienda wakienda. I look at my cousins, same. Watoto wao, auntie zangu wenye walikufa hao, they are the same. Same pattern, same pattern, same.
Hakuna mtu ako kwa marriage
Hakuna. And if you look at them, Nelima, si watu wako na tabia mbaya. You see, kuna mtu mwenye unaweza sema, yeah, kuna mtu mwenye unaweza sema Exactly.
Watu tu wazuri tu, wanafaa tu kusettle.
There's somebody mtu me in my case, there's a time, if you ask my bishop, there's a time I sat him down and ask him, tell me, am I bad? Niambie tu ni tabia gani unaona iko mbaya yenye inafanya I can't keep a man. I asked him that. Then he told me, "No, you are a good lady." I asked my friend. There's a time mpaka nilikuwa nalia nauliza marafiki zangu, si mniambie what is wrong with me? Then they're like, "No, Ann, we don't see anything wrong with you. It's only that you've been ending up with the wrong people. So you see, nikiangalia makazi zangu ni the same. Uncles ndio, how can two uncles, all of them wakose kuoa? Hakuna. Hata kuna mmoja, at least mmoja nishaimwona na girlfriend. Kuna mwingine hata sijawahi iona girlfriend yake. Sijui. Up till right now anaishi na shosh.
They are old now.
They are old. Hata before interview he had called me right now akiniambia unitumie ka kitu and all that. They are old now na hawana. Huyo mmoja alikufa, mwenye at least alikuwa ameoa. Wife akabaki. So that is another one. Then I realized there is a door. There is a door of people not having marital settlement. And unfortunately na mimi, because one thing I've come to learn, if there is an evil altar speaking contrary to your life, let's say it's speaking contrary to maybe your finances, your prosperity, your marriage, you tend to get attracted to people who have got the same altar also. That is one thing I've learned. Because all these people that I've been with, except the first man that I had, that one, huyo wa kwanza alikuwa sawa. So except him, the rest of these people that I've been finding wako na the same same history kama yangu. Whereby marriages pia kwao unapata mama yake alimzaa hapa akaenda mahali pengine and all that, vitu kaa hizo. Unaona? So you see, I tend to be attracted to the same people, same patterns. And then one thing I also came to realize pia in the same same issue, my mom. My mom, yes, she's married, but mamangu ndo sole breadwinner. She has been doing that. See, the husband could not work. Alikuwa anapata job but anaacha tu mwenyewe. Anapata job leo, anaacha. Anapata job, anaacha. Akishafanya miezi mbili tatu hivi anaacha. Unapata madhe ndio anahangaika afanye biashara, afanye everything, asomeshe my siblings kule alienda kuolewa sasa. So mom mwenyewe hajatolewa mahari. So you don't expect sisi pia tutolewe. Sisi wote hatujatolewa. For me to come to that conclusion is because My stepmom, babangu alimtolea mahari huko kwetu. My sister wa huko alikuja kutolewa and I didn't see anything wrong. Mimi this second guy nilipata
Your sister place mamako ameolewa.
A place babangu, kwa babangu sasa, my sister mwenye sasa tumelelewa naye kwa babangu.
Your stepsister.
Ametolewa ya ametolewa vizuri kwa sababu gani? My mom huko hana any issues. Remember? Kwa kwenye ametoka yeye, marriage hazina any issue. That is one thing. So you see my sister hana hizo altars. Na nilikuja kugundua because wakati mimi nilitaka kutolewa mahari na this second, the man that wanted to marry me, tulikuwa tufanya harusi huyo wa church huyo. Hell broke loose. Tulikosana familia mzima. At the end of the day hatukuwa tunaongeleshana. Ndio nikatoka nikaenda kuolewa tu kimangoto kilazima. Tulikosana vibaya. Do you know my sister's sherehe ilikuwa so smooth with nothing. Nikajua hapa mimi ni altar za kwa kina mama yangu kwenye mama yangu ametoka.
Alifanya harusi?
Hajafanya harusi, she's planning to have a wedding, but I don't sioni pingamizi yoyote kwake. I didn't see any hurdles. In fact, yes, she's huyo ndo first boyfriend wake na amemuoa, amezaa naye na akamuoa. But look at me. Mi niko venye niko. Ukiangalia my sisters kwenye mama wale tumezaliwa nao tumbo moja, it's the same scenario. Wote, by the way, The same, the same altar.
You carry the same altar.
And wote, something funny is nilikuja kurealize utapatana na mtu akiwa sawa, baadaye anakuja na kuachia bills. Like me, si mimi wangu wote wamekuwa hivyo. Naachiwa tu bills. Hata kama mtu alikuwa na kazi alikuja anaachana na anakuachia bills. My sister second born aliolewa na boyfriend wake. Ni wa kwanza tu, yes, walizaa, alizaa akiwa shule. Then akakuja akaolewa na huyo boyfriend wake, Mjaka. This guy was so nice. He's a land surveyor, amesoma. But immediately alisettle down na sister yangu, aliacha kazi akaingilia ulevi na akaacha kazi akaachia sister yangu bills zote. Mwishowe walipigana wakapigana, my sister walked out. Third born, mama yake akasiana nilikuwa nakwambia mwenye ameolewa Bungoma. Same scenario. In fact, yeye ako tu hapo anavumilia. But if she has a way out today, ametoka mara nyingi, but sasa unajipata tu anarudi. You see, me, I'm able to kaa kando because I can be able to take care of my bills and all that.
Just you have a stable job.
I have a stable job and I'm able to fend for myself. I'm hardworking. But with her, unajua, I think amefika mahala akajiambia, so natoka, watoto nitalea aje and all that. Anarudi huko. You see, that is an altar. The same marriage that our mother passed through is the same same marriage tumepangiwa pia sisi tupitie. So hizo ni vitu zote nilishakaa chini nikafanya. I'm saying all this for the people that were saying like there's something wrong and all that. It's not like I don't know there was something wrong. There was. And that is where unaona mpaka saa hizi I have not gotten into any serious relationship because I wanted to deal with all those things first. Because I knew even if I jump into another relationship without dealing with those altars, bado kitaniramba tu bado. Si ndio?
Itasumbua.
Itasumbua. So after doing that spiritual mapping, nika realize that that open door, that door of a marital settlement haiko. Even though my grandmother alikuwa na good marriage, I don't know what happened to her children, if there is somebody who did that, ama ni wao wenyewe. You see, altars come as a result, either sisi dhambi zetu wenyewe tuna create loophole, mlango, tunafungua mlango ya shetani kutu attack, either sisi wenyewe personally.
But your guka had how many wives?
My guka from my father's side had three wives. But akabaki mmoja.
And from your mother's side?
My mother's side alikuwa na only one wife. Tena wedded wife.
So the marriage Was okay.
It was so okay, so perfect. But then the children they bore, hakuna mwenye alikuwa na
So wanasema unaweza fuata zile vizazi vya nyuma if you don't pray well.
Exactly. They say I will visit the iniquities of the fathers up to the fourth generation. So unaweza pata kukaa walikuwa na good marriage. Maybe there's something he did with the grandma. I don't know. I cannot prove that, and I have sat her down by this several because of all this. Nimefanya research. Because after niliauliza God anionyeshe ni kwa nini marriage yetu marriages haziwork. That was number one thing that God showed me. Nilikuwa naota na village ya kwa kina mamangu. Huko ndo nimelelewa. But tell me, so unaona sasa God was trying to show me. Mara nyingi angenionyesha nikiwa kwa village ya kina mamangu, na saa zingine tuko na mama yangu na tunafukuzwa na nyoka. Tunafukuzwa na nyoka na mama yangu kwa village ya So you see there is now something that God was communicating to me that your problem also comes from Your mother's side.
your mother's side.
And the alafu mimi being raised there. Unajua mimi nililelewa huko. So kama nikuzaliwa nilizaliwa huko, damu yangu ilimwagika kwa hiyo ground, kitovu yangu ilikatwa ikatupwa huko. So whatever was done, I don't know. But then God is a God of mercy. God's mercies are Enough. So nikasema, now God, umenionyesha I need to take care of all these things. That is number one. Kauliza God, number two, that is number one, umenionyesha. Number two, nataka kuexhaust all the factors. Where does my issue come from? Then I went nika dream about now Mombasa, nakumbuka hizo kanzu tukifungwa na hizo vitu zote. Na unaweza imagine all those years, but God bado alinipeleka back to Mombasa. Then I remember that one. Na nikajua, aha. So kando na generation curses za nyumbani kwetu, bado kuna yenye mimi mwenyewe nilijiingiza. So I had a big job ya kujifungua. Have to repent because after that, I thank God for my bishop also. After that I asked him. Mara nyingi nilikuwa nikipata namwambia, okay, nimepata hivi na hivi na hivi, what do I do? My bishop, and I have also pastor friends pia, mwingine kwa Kakamega na mwingine Maseno. They really do help me also. So I called them because kwanza in fact wa Maseno aliniambia, mimi nataka tu Mungu akuonyeshe wewe mwenyewe. Naambia, I won't lay my hands on you ama nini. I want God to take you step by step. Just go sit down, have that communion with God. Ambia God you want to have that intimacy with him and let him tell you everything that is happening to you, what's wrong. And that is what I did. Na God akaanza tu kunionyesha tu pole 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 pole. So tukaanza na prayers za kwa kina sida kina mamangu. We went home, by the way, tukafanya prayers, tukaomba together with my siblings. We prayed, we prayed. Tukafanya deliverance all of us. Kajua hiyo imemalizana nayo. Then here Mombasa pia nikauliza pia bishop. Alikuwa ananipea tu verses, by the way. Naomba nazo tu, ninaomba nazo tu. That's why I tell people, by the way, having a personal relationship with God, there is nothing as good as that. Don't just rely on your pastor 100%. Zingine jisikililie. Because you see mimi, like my former relationship, my former marriage, if I had listened to my own heart, singeolewa na huyo jamaa. But I listened to a certain man of God that misled me. Ni yeye aliniambia, by the way, choose. I had three suitors. Then I told him I have this and this and this. Whom do I choose? He told me God amemwonyesha ni choose huyo. But in my dreams I was getting contrary. In fact hata wewe pia naonanga ni kama ni diviner because alinimislead.
Yeye alikwambia you just
He told me to choose that one. So in fact that is why by that I suffered so much in that marriage, because I was like, no, God, you spoke to your servant that I should choose this man. So hata kama ananipitishia hizi mchujo zote, he is my God chosen man. That is why he stayed there for long. Nikiteseka tu hapo, lakini najiambia no, he's God chosen. Until I had to go back to God again and ask God, now speak to me by yourself. Is he the one? Is he the chosen? Until now sasa God alianza kuniexpose hizo vitu yenye nilikuwa nakwambia in my former stories, how God would show me that hivi na hivi na hivi na hivi. So you see, knowing God for yourself is so important. Yes, we go to churches, tunahubiriwa, men of God are important to us and all that. But it's always good to know God for yourself. The Bible says test the spirit first. Si ndivyo Biblia inatuambia? So before you go to any church ama kwenda kujiachilia kwa mtu, kila mtu akuwekelee tu mkono and all that, test the spirit first. I see if today tuseme tufungulie tu inbox zetu hata Facebook ama wapi, some of the messages these so-called men of God sent to ladies, hata mimi mwenyewe personally, if I decide to open, kuna zingine ndoa zitavunjika, kuna makanisa zitavunjika. You see, so not just any servant, mtu anajiita tu man of God is to be trusted. No, you test the spirit first, because wengine wanakuimpatia hizo spirits za usherati na wewe hujui, because such a pastor mwenye anaenda kuitisha nudes kwa inbox ya msichana, anakuwekelea mkono, what is he imparting in you? So unaona mimi niliekelewa mikono na watu wengi by the way bila kujua. Mimi nimeekelewa mikono na mapastors wengi bila kujua. And to me, I was naive. I was a spiritual baby at that time. I thought I was being helped. But ni zile altar za kwetu tu zilikuwa zina connect na wao zinakuwa stronger. Zinaongeza sasa suffering sasa double. So what I can say in this life, alafu pia the bad thing is zilikuwa zinanipeleka kwa watu wako na the same same altars. So unapata niko na altar yenye marriage haiwork kwetu, nimepatana na mtu mwenye marriage haiwork kwetu, and then this same person hatuko in unity. Sisemi mkipatana watu mko na issues that marriage haiwezi succeed. Inaweza.
Inaweza you can Pray, yeah.
If two of you decide. Yeah, exactly. Yes, if you sit down tuambiane, we my spouse kwenyu ni hivi na hivi na hivi. Do spiritual mapping, what we call spiritual mapping from your home. And I do spiritual mapping from my home. And then all of us come together na to decide this ends with us.
And maybe that's what your church did.
Exactly.
Maybe they prayed. That's why their marriage worked.
Yeah. So maybe probably that's what they did. So I think that is what you need to do. But now the problem comes whereby umepatana na mtu, In fact, ukimweleza vitu kaa hizo ni kama, you know, there are people who don't believe there are such things. I even saw in that story by the kwa comments there was somebody who commented akasema, hizo dreams unasema Mungu alikuwa anakuonyesha, they were not dream, it was you who was thinking about your house girl and then they came and happened. So I'm like, so mi nitakaa tu niamke nianze kufikiria vibaya juu ya house girl from where? And this man has never showed me any signs ya kuwa anahanya naye, so there is no way nita come up to, yes, I understand kuna dreams by this zinakujanga through thoughts. Nikishinda nimefikiria labda kitu fulani, chances of me dreaming about it can happen.
Are very high.
And that is why unaona mostly in my dreams nilikuwa naambianga God, "If it's you talking to me, repeat again." As unaona zilikuwa zinajirepeat. Me, that is how I function with God most of the time, because I understand in this today's world sometimes naweza kuwa nimesongwa na mawazo, nimewaza kitu and then inakuja natokea kwa dream. So mi mara nyingi I usually tell God, "If it's you speaking to me, God, I need you to repeat this dream." And truly God is faithful. Mimi huwa anarudi, anakuja tu anarudia. Naambia, "Repeat it, repeat it." Mi humwomba hata karibu mara tatu na anarudianga tu. By the way, hachokangi na mimi. He always repeats. So you two people can come together with bad backgrounds, but they can still make their marriage work if only they two decide, because the Bible says where there is a unity, God commands a blessing. So when you are united and decide that we have to make this marriage work, it will work. But a case whereby it's only me, let me tell you, it's hard. You will pray, you will pray. I have seen people ambao wamezeeka tu bado wakiwa wanateseka tu kwa marriage. Until old age mtu bado anapigwa tu. Na alikuwa anaambiwa atabadilika akifika age fulani atabadilika. But hakubadilika kwa sababu ile altar ndio inamcontrol. There are people out here who are doing things not because they want to do them, but because there's an altar speaking over their lives. There are people who are into prostitution. There are people ambao I have seen ambao wako wahanyaji na si kupenda kwao. Akishatoka kwa anakuuliza, "Kimi, hata sijui nini inanifanyanga." There are people who cheat for no reason. There are people who steal for no reason. Why? There is an altar that is speaking in their lives. So I think even before somebody gets married, like right now, me, before I can ever settle down, that is if I will ever, I would, saizi hata nikipatana na mtu labda tuseme, I have to find out from their history. Do marriages work in your history? If they don't work, what have you done about it? Are you aware of that? And what have you done about it? Unaona? That is where we start from. Na mimi mwenyewe, because me right now by that I have dealt with mine and I'm still praying. Haimaanishi eti mi niko perfect and all that, yes. But if there are any altars that are controlling maybe my marital journey and all that, I believe I have dealt with them. I believe that God has shown me in every area and I have dealt with them. Because they were not only controlling like marriage. In life, unapata also if you are the first person to do something, you are the wewe ndio unafungua mlango, eh? Wewe ndio wa kwanza kufungua mlango fulani kwa maisha ya jamii, ukoo yako, and ni mlango mzuri, wacha mlango mbaya, mzuri, you will face that. If you're the first person to go to the university, you won't have it easy. Ndo piti. If you're the first person to wed in your family, you won't have it easy. Hakuna mtu ashaifanya. Me, when I was planning my wedding, there are some people in the village, some relatives that said, "Ni nani ashaifanya harusi kuomoka? Mimi, who am I ndio nikuje nifanye wa kwanza?" Yes, and it didn't happen ukweli. Haikufanyika hiyo harusi. Na walisema tu, in fact it's somebody mwenye ambaye ni a common friend alikuja kuniambia, "I overheard your relatives fulani fulani wakisema hivi, hakuna mtu ashaifanya harusi kwa boma yenyu, wewe ni nani ukuje ufanye?" You see? In my education, same happens. Where I come from, I believe, yes, watu walikuwa wanapita mtihani, but grade yenye nilipata mimi wa kwanza, nilikuwa wa kwanza kupata that grade. I didn't find it easy to go to the university. Immediately I finished, babangu kazi iliisha. And I didn't go. I didn't. Later on, pesa ikakuja ikapatikana, I went because I didn't give up. I went to school. And after getting that grade, by the way, watoto wamepata hata nyingi kushinda hiyo yangu. Wale wametoka nyuma yangu, wame break that, wamepata nyingi kushinda yangu. And they have gone to the universities without any struggle. Like the one I struggled ndo niende to the university. So unapata pia kwa upande wa ndoa and all that. Second, in that whole family ama uko hakuna mtu mwenye, hakuna gospel artist. I'm the only one who has started recording music. Do you think I'll have an easy way? No way. I'll not have an easy way. So unapata mimi, all these things that I've passed through, most of them zimetokana na the fact that some of them I'm the first to open that door, and some of them they were open doors, evil doors that were already open in that ukoo.
So unapata zinatufuata. Na mimi I think zilikuwa zina, because I was asking my bishop, why is it that they hit me so much than the rest of the family? Because I have some other cousins who don't know God, but things are okay with them. Then my bishop told me, because you are raising a godly altar. So sasa unainua godly altar, zile zinauliza, who is this one that is raising another altar in our family? We know this and this altar. Si tunapeananga sacrifice maybe kwa this altar. Huyu nani anainua hii? We will deal with that person. So unapata wanakupea, like me, most of the time wameniekanga in a way that I don't reach my destiny, probably because they know maybe if I settle in marriage well, ministry wise nitakuwa niko top notch. That is what they, me, I think that way. They knew that if I just settle in my marriage, job, ni nini itanizuia kutumikia Mungu? But then they made sure that nimezunguka, kuzunguka, kuzunguka mpaka I get discouraged, of course, because unapata like now, like niko peke yangu, I have to pay all the bills kwa watoto. Music iko hapo saizi. Music, by the way, it's been long since we produce music. Why? Because now the finances, most of my finances ziko budgeted kwa, not like hapo nyuma wakati ningekuwa na mtu anaweza nisaidia, ningetoa niseme, "Let me go and produce this song." But right now, yes, I have songs, but pesa ya kwenda studio hakuna. So I think the enemy is trying all they can to limit whatever that God had placed on me. Just like naweza sema testimony ya there is this person, I think ni mwenye alikuwa na mapepo yenye ilitolewa kwa nguruwe na akaambiwa na Jesus aenda apeane ushuhuda kwa multitude. Alienda in different areas akienda kupeana ushuhuda. You see, alikuwa bound in that situation for how many years? All those years alikuwa bound in that darkness. Katika hiyo situation, hao watu walikuwa wanategemea wapate ushuhuda wake, so walikuwa pia bado wako tu in darkness. So there is that person maybe mwenye anategemea mimi niimbe wimbo akuje kwa Mungu. You know that person bado atabaki tu hapo because pia mimi nimedelay. So that is what the enemy does. So me, what I can say is that all my journey, it has been through hizo bondages za family altars, the doors that were opened in my family, and hizo zenye mimi pia mwingine nilijiingiza mwingine pia mwenyewe pia kwa kwenda kuwekelewa mikono na wachungaji wenye nilidhani ni wachungaji wa kweli, lakini sio wa kweli. But all in all, God is faithful na hakuna kenye hakina mwisho, and there is nothing that God cannot do. Nothing and no situation God can change. And before I forget also my name, I also, wakati nilikuwa nauliza God why all those misfortunes, because hata job wise nilikuwanga pia na visirani. Unapata niko tu stagnated in the same position for all that. Unaweza pata saa zingine kwa department watu wanaongezwa mshahara na wewe huongezwi. Hata ukienda kuuliza labda mkubwa wako if your job is not okay, akwambie uimprove, hata pia haoni kama uko na makosa. But mshahara huongezwi na wengine wanaongezwa. Si you see hapo there is something wrong? So ilikuwa tu yani hata zilikuwa zimetie almost every area of my life. Unaona? So when I was also asking God, pia ikakuwa pia akanipea pia jina Ayuma. That is wakati nilianza usanii niliita Blessed Ayuma. Because whoever I was called after. Unajua sisi tulikuwa tunanemiwa kitambo after somebody. Si kama saizi unaamka tu unapea mtoto Alejandro, unampea nini. Sisi wakati wetu lazima unemiwe kwa ukoo. Unaona? So unapata mi nilinemiwa both. Kwa kina babangu nilinemiwa Ann, shosho ya babangu. Kwa kina mamangu nikanemiwa pia mshosho mwingine huko. Nikiuliza story yake nasikia tu alikuwanga ni mtu wa kuonewa. And that was how my life had been. Unaona yule mtu wa kuonewa tu, yule mwenye unanyang'anywa tu kitu yako tu ukiona hivi. Uko kabisa unajua this thing is mine. This opportunity is going to be mine. Last minute unasikia tu imekuponyoka, imepewa mtu mwingine. So I used to be that person wa kushinda tu ameonewa. So huyo mshosho nilisikia alikuwanga kazi yake ni alikuwanga tu ameonewa hivyo. Na huyo ndo nilinemiwa. This other side ya baba yangu, huyo aliitwa Ann, she had a good marriage, she was a nice lady. So I was also wondering, this other side pia watu wanaitwa Ann, upande wa ndoa wako sawa? Side ya my dad, my cousin wenye anaitwa Ann, I can only count wale wako sawa kwa marriage. Most of them. So I asked my bishop one day, why is it tunaitwa Ann, ndoa zetu haziko sawa hivyo side ya huko? Then he was teaching me and telling me sometimes maybe mimi kutaka ndoa yangu isimame, naweza kuwa nilitembelea Mungu ama naweza kuwa pia nilitembelea dark powers, you never know. Na nikatoa sacrifice, maybe nikasacrifice wale wenye wanakuja nyuma yangu. So you never know. Sasa ndio akaniambia, so what is there is you now you cleanse that name. Anything bad that comes with that name, denounce. In fact, nakumbuka alinipeanga good verse yenye nilikuwa tumianga, alikuwa ananiambia iko kwa kitabu gani, but ni verse yenye inasema we are a chosen generation, a royal priesthood, people called by God, Out of darkness to declare his glory and goodness to the world. So alikuwa ananiambianga, you must declare that and tell and declare that you are a chosen generation. You as Ann, I'm a chosen generation. Therefore, my marriage must declare God's glory. My finances must declare God's glory. My children, everything that is called by my name must declare God's glory, because I'm not the same like the others. Yes, we might not be having things working out, but unajua hawajui Mungu kama mimi. So we can't be the same. And alikuwa ananiambianga hivyo, we can't be the same. So through that, by the way, I can say I have walked a great journey mpaka nimefika penye nimefika. Upande wa ministry pia nimeface some persecutions zenye zimenifanya mpaka kidogo pia niache ministry, lakini I'm here.
Kama gani pale kwa ministry? Before tumalize.
So kwa ministry, by the way, mi husema hata kwa interviews zote watu wanajua, any interview I go, sisahawingi hiyo kitu. When I had not started singing, hii kutoa CD, I was just a praise and worshipper in Mombasa, when I was in Mombasa. So one day kwa church yetu,
Hope si ile church ya ule diviner.
Mm-mm. Hiyo ni church sasa hii ingine tu. Sasa nimejoin church mzuri tu ndio nikuje pia na Mombasa. It was a good church. So after I had joined this church, nikajoin praise and worship kuimba. Kwenda kujoin, before kuimba mimi nilikuwa naimba tangu high school. By the way, mimi ndio nilikuwa Christian Union coordinator, by the way. So I was to lead kwa kuimba kwa high school. So it was something that was in me since childhood. So hii siku tumeenda kuimba, unajua kwa hiyo kanisa yetu ilikuwa ni mandatory for you kupanda madhabahu, lazima ukuje practice. That is the kesha. So that time kuna msichana mwenye alikuwanga ni praise and worship leader, hakuja practice hiyo usiku. So vile hakuja practice, tukakuja sisi tuka practice, then tukajipanga vile tutaimba, ilikuwa ni wedding. Kufika siku ya wedding on a Saturday, mwenye alikuwa to lead sasa mmoja anaitwa Christine, ni a friend of mine also. So Christine was to lead. But during wedding, si akaona kuna biashara ya kupiga picha ukiosha. Akatuachanisha akaenda kupiga picha akiosha akiuzia watu. Pesa iko. So si kwa wale walikuwa wamepractice, at least mimi ndo nilikuwa nakaa naweza at least lead. So I took over, nikaanza kuimba. Kwanza kuimba, I don't know what happened, but kuna pastor mmoja alikuja tu akanifanyia kwa masikio, nisaidie na microphone. Akachukua microphone akaenda akapeana, akapatia msichana mwingine, nikabakishwa hivyo.
Ule msichana anauza, anatuonyesha picha.
So mwenye hakuja practice.
Okay.
Akaenda akampatia. I felt so demoral. By the way, hapo ndo niliachana na kuimba praise and worship. Nilikuwa nimeacha kabisa. So it took God's intervention for me to gain back that confidence ya kuimba. 'Cause that pastor made my self-esteem irudi chini, nione ni kama I can never sing, I can never lead. Up till today, by the way, yes, I lead, but sometimes it's hard for me. That thing bado ina flashing tu in my mind. Nilinyang'anya tu microphone akapea mtu mwingine because nilijiuliza maswali, ni kuimba ndo sijui ama ni nini mbaya.
Maybe did he feel sorry afterwards?
No.
Akajirudia?
He never. Mpaka wakati nilitoka Mombasa. He has never, by the way, he never. Maybe hata alisahau yeye. Unajua mtu mwenye amekosewa ndio hukumbuka.
Yeah.
Wewe mwenye kukosea mtu saa nyingine tu hukumbuki, hujui kama mtu maybe umemhurt. Maybe siku moja nikienda Mombasa nitamuita nimwambie. Siku moja nitakuja nimwambie, ulifanya huduma yangu kidogo niache, lakini nilikusamea. Nilimsamea by the way, but I usually just give that testimony as in ya kuencourage mtu mahali, because I know it's not only me ambaye nimefanyiwa hivyo. Watu wamefanyiwa vitu. Let me tell you, kama kuna watu, kuna place huhurt watu sana ni kwa kanisa. Wachana hata na huku nje duniani. Kanisa ndio huhurt watu mostly. Kanisa imeumiza watu wengi, imefanya watu wengi wameacha huduma, wamefanya watu wengi wameacha kwenda church, wameamua kuombea kwa manyumba. The church. The church is supposed to be a place of solace, but it has become a place of hurt. That is why unaona mtu judgment. Unaona mtu kama mimi, wakati marriage yangu ilivunjika, I was even afraid of going to the church. Why? Because of the judgment, I feared nitajudgiwa. So I think Christians, we have a big way to go. We should emulate Christ by loving each other rather than fault finding. Mara nyingi sisi Wakristo hutafuta makosa, like kama mimi, I'm sure kuna wale huwa wanakaa wanajiambia, "Ai, huyu ndio ako na kasoro, huyu haezi kaa," and all that. Nobody sits down to understand you very well. Unaona? And Christ alituambia tupendane. You see, if we love each other just like Christ loved the church, tukipendana tu, that is all. Hatuwezi kuwa na issues mingi, but mara nyingi unapatananga huku nje walevi ndio wanapendana kushinda Wakristo. There is a day I had, let me tell you, there is a day nilikuwa na award. Last year, nilikuwa na award ya music, Kibali. I was nominated also in that award.
Do you know me, watu walinivotia wengi walikuwa walevi. Hawakuwa wachoyo na votes zao. If I can count, hao walevi ndio walikuwa wananivotia.
Ndio walikuwa na
Eh, hao ndio walikuwa wananivotia. So it's a challenge for Christians, by the way. We shouldn't, tusikue kama wale wenye Yesu alikuwa anasema some of them, these people just love me by their lips but not their heart. We speak love by our lips, but in our hearts tumejaa chuki na wivu. It is so bad, by the way. It's so bad. Yeah.
Ayuma, I'm so sorry for that. Huyu mchungaji hakufanya vizuri. I can feel you. But akipatana na hii video najua atajua ulimsamehe.
I nilimsamehe, by the way. I forgave him because nikimbeba mimi pia sitasamehewa. Na pia siwezi move. I think I'm getting maybe breakthrough in my ministry ama nini because I let him go. I realized that along, as a Christian you will face persecutions. Kuna tu vitu utapatana nazo, by the way. And once you realize that, kuna watu hata utakasirikia. You don't even. Unapata tuna mtu and then unajiambia hata si wewe. Unaendelea na maisha ya Unasonga.
Unasonga. Kuna wa diviners umetaja wawili na kuna mmoja umesema Mungu alikuonyesha kupitia dream. Walikuwa na kuchimbia kaburi ya kazini. Sijui kazi iliweza kuisha ama what are some of the challenges ambazo ulipitia?
Kazi yangu Haikuisha, but I had challenges at job whereby unaona ile yenye kila wakati uko kesi. Hata I think nilikula warning letter at that time kazini. I got a warning letter, by the way, at that time. God's grace is sufficient. As much as walifanya hizo vitu zote, I knew God will save me because wangenizika probably kazi ingeisha. But unaona tulipata kaburi imejaa maji and I was able to escape. So as much as walifanya hizo zote kuniweka kwa jeneza, kuua hiyo dream yangu and all that, maybe si mimi ndio walikuwa wameua physical nini, but ni kazi yangu walikuwa wanaua. But again God was able to save me. Nilikuwa na hizo changamoto kazini, but through prayers I was able to conquer. Yes, things have not been so smooth, I can say. Napatana hizo up and down, up and down. But I thank God because me before they happen, God huwa amenionyesha and at least I'm able To pray.
You pray.
And if you see pray and cancels, tunaambiwa we've been given the keys to heaven. Whatever we shall close on earth shall be closed in heaven. Whatever we shall open on earth shall be opened in heaven. So at least with that knowledge ya God hunipea, I'm able to pray. And when I pray, hata kama huwa saa zingine zinakuja, hazikuji na that much impact wenye zingekuja kama singeonyeshwa. Unajua kuna zile zinakupatanga tu all of a sudden makosa imekuangukia tu bana hivyo umetoka. But you see hii yenye Mungu ameshakuonyesha, hata wakati ukifika pale kazini ukiona dalili, then you're like, ah, si niliona hii. Then you tarry more in prayers. That is the most revelation is the most important thing. By the when you read everything, when you have revelation of things, it's easier to deal with them rather than praying blindly. Like you see, all this time nimekuwa nikitembea kwa diviners wakiniekelea mikono, wakiniekelea mikono, and my problem was just simple. I just needed to go and align with God and ask God, what do I do? Hivyo tu. That is all I was needed to do. But mimi sasa, most Christians are too lazy to pray, by the way. Utapata mtu anaenda niombe kwanza hawa kuonewa. Unajua Kristo amejaa sana ile mtumishi, nionee, nionee, nataka unionee maisha yangu, nataka uniangalilie maisha yangu. It's so so bad. So once you get used to such a thing, by the way, huwezi kaa bila kuonewa. Utakaa kanisani kwetu uone leo pastor hajatoa unabii, next hajatoa unabii, unaenda kutafuta kanisa ingine yenye unabii. There are people like that. Kama hujawaambia kitu ina happen kwa kuwatabiria, they don't feel like wewe uko na powers. Yeah. And it's the most, naweza sema, unhealthy behavior. Yes, God has given us prophets in the society, has given us evangelists, apostles, teachers. Kila mtu ako na calling yake. But what we should be careful with, not everybody is a prophet. Not everybody.
Na by the way, Ayuma, before you continue, unajua kuna mtu haelewi diviner ni nani. Wacha tusaidie mtu. Mtu anafikiria ni prophet, ni fake prophet ama ni kina nani, so that wajue wakideal na watu, wajue ni watu wa gani.
Diviner in simpler terms tunaweza sema tu ni fake prophet, eh? Because these are people that yes will prophesy to you about your life, about something that will come, but they don't have any powers za kufanya hiyo kitu happen. You see, Na wana prophesy vitu mara nyingi, by the way, inakuanga vitu mbaya.
Na wana prophesy vitu mbaya ama?
Diviners most of the time watakuprophesy vitu mbaya mbaya. Yule jirani yako ndio anakuroga, sijui nani nyumbani kwetu ndio anakuroga and all that, vitu kaa hizo. And then most of them, kama ni seme deliverance, they don't use mara nyingi the Blood of Jesus ama the name of Jesus. The name of Jesus, tumeambiwa in the name of Jesus we shall cast out demons. So it's just that simple, eh? You cast out demons by the name of Jesus. But you see mtu anakuwashia mshumaa and all that. Hakuna mahali kwa Bible niona mahali tumewashiwa mshumaa. Now these are people ambao wame master that art. It's like ni waganga, but waganga wamejificha in religion. Yeah, in other words ni waganga tu but wamejificha in religion. Wamemaster hizo mambo za uganga, but sasa wanazifanya in the name of God, in the name of God, because they know most people will go there. Hawataenda wapi? Kwa uganga, because wanaona ni darkness. But because yeye anatumia jina ya Mungu na amejenga kanisa, you will go there. Many are happenings. Tunaonanga zingine mpaka unapata mpaka watu unaambiwa mlale chini mchapwe, hiyo ni deliverance. Si people wanafanyiwa hizo na wanaenda bado. Yeah, they still go there. So mimi I think whatever will save Christian, kitu itaokoa Mkristo katika these times, hizi enzi tunaishi saa hizi, ni just you having a personal relationship with God. That is the most thing that will save you. When you have that intimacy with God, let me tell you, you'll always sense when something is wrong. Even with a person. Unaingia tu mahali ama mtu anajaribu kukuongelesha and then you feel like, ai, huyu mtu hapana. Hatuingiani ama energy yake iko sawa. It will always help you. But you read the word of God and know, because the only way to know God is by also reading the word of God. You read the word of God and have prayer, your prayer life, eh? Ile you have time with God, spend more time with God and you will know him better. Atakuwa anakuonyesha vitu zingine. But you see, if you depend on your pastor kila saa, ai, utaangukia tu hao diviners. Na wako wengi. Hata most of them tunaona wengine kwa TV. Yule sizo raja, but kwa TV wamejaa.
Wamejaa sana.
Wamejaa everywhere.
Nataka watu wako lazy.
Wanataka watu wako lazy, kujia maji umnyunyize.
Maombi.
Unaona vitu kama
Sasa saa hii at least now you know the true word of God. You are able to pray, you are able to read the Bible on your own. What do you think huyo diviner mwenye alichukua hizo nguo zako na ule boyfriend wako alipeleka, wanazipeleka wapi?
Okay, I can't be able to know penye alipeleka.
Ni maombi gani alikuwa anaombea hizo manguo?
But all I know Eish. Sijaijua ni maombi gani alikuwa anaombea hizo manguo, because you see, hata wakati nilikuwa naomba nikiuliza God ndio anaonyesha wewe diviner, I used to dream about this man all along. Niko married but I'm dreaming about this man every now we are having I'm dreaming now with that boyfriend.
Huyo diviner.
So unaona alikuwa ametufunganisha pamoja.
Oh, okay.
You see, tumeachana yes physically, but spiritually it's like we are tied together. And then kuna, I think because that boyfriend also lost his job. Kuna venye alifunga, mimi certificate zangu nilimpelekea pia akaziombea. Mimi sikuwahi kupata job until nilivyoombewa nikiwa Nairobi. And this bishop wa Nairobi aliniombea bila hakuniambia enda uchukue sijui nini na nini.
Hata leta certificate, leta nini.
He just told me kneel down na akaomba. Na hivyo kesho yake njia zangu zikafunguka, nikaanza kupigiwa masimu. So you see, I don't know what they do with them, but if you watch many documentaries wenye watu washaikuwa kwa dark world, watakwambia either zinapelekwa kwa makaburi, zingine zinapelekwa kuzikwa wapi, kwa kabahari. They just do a lot of things with them. Yeah.
Na mlikuwa mnaenda tu church kama kawaida?
Mimi hiyo kanisa sikuwa naendanga. I used to go once in a while, labda kama tumealikwa, because mi nilikuwa na church yangu. So hajanioa. So ni ile tu ananialika, naenda kutembea kwa yeye.
Na walikuwa wanaenda
Mamake alikuwa anaenda na sister zake, but the guy hakuwa mtu wa kanisa hivyo. So hata hakuwa anaenda hivyo because pia he was not working in Mombasa at that time. So alikuwa anakuja tu Mombasa kutembea. Akitembea ndio anapelekwa, anaenda huko kama family mzima. Kwenda kuombewa.
So unaenda unaonewa maneno yako.
Unaenda, in fact walikuwa wamekaanga na viti hapo hivyo mbele, huyo mtumishi na hao wasichana wake. So nyinyi mmepanga laini huku, mnaenda unakaa na mmoja anakunenea, anakwambia kataa. Alafu ni zile zenye mlikuwa mnaambua riswa mkigonga mguu chini. Mnakemea, mnapiga makofi, mnapiga, mnagonga mguu chini. Hizo. Tulishagonga mguu.
Na kumbe hao ndio wanalala na wao. Wengine walikuwa mabibi za watu ama?
Kumbe most of them walikuwa hawajaolewa. There is something about those ladies kuolewa, mimi sijui, sikuwa naona. Then one of them I think pia walikuwa wamemwekea aolewe na this guy, huyu jamaa wangu pia. Ndio alikuja kuniambia baadaye, akaniambia unarudia huyo mtumishi unarudia. Unajua msichana fulani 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 ndio nilikuwa nimewekewa nioe. So si anakupenda vile anajifanya.
Haya.
Yes, hata mimi nilikuwa ananipenda because I later learned to learn ndio tukosana, hata ni yeye alimwambia maneno juu yangu. Alimtolea unabii ya uongo. Alimwambia I have many men.
What?
Yeah, so that is how now the guy tukaanza kuwa tuna issues, yeye pia anaanza kuwa na wasichana, tukakosana. Ndio baadaye hata tushakuwa tu sasa tushaachana sasa tumekuwa tu mabeshte, kila mtu amemove on na life yake. So we can call each other, tunapiga story tunamuuliza, lakini kusema tu kweli what happened? Akanambia he, huyo mtu mwenye ulikuwa na trust tu ndiye alifanya tukaachana. Ananiambia that girl, niambia kabisa. Alimpea unabii juu yangu akamwambia mimi si msichana mzuri, mimi ni msherati. Na the guy naye pia Akaamini. So kumbe alikuwa na target one of the girls alikuwa anataka fanya nini? Aolewe naye because the guy had money, so alikuwa anajua akiolewa naye pesa zitakuwa
Na ni kama huwa wanataka watu wanaweza control.
Exactly.
Like ni marriage wanaweza control.
Marriage wanaweza control. Bas. That is it. Wanataka zile marriage wanaweza control, wakisema Mr. So and so ama Mrs. Mr. and Mrs. fulani watasimamia chai ya mchungaji ama watasimamia rent ya mchungaji mwezi. Wanasimamia. So such churches with those manipulations, mimi I don't advocate for them by the as much as watu wanapenda, Kenyans wanapenda kwenda kuonewa vitu zao, but I wouldn't advocate for that. Yes, we have true servants of God. We have prophets in this country. Si eti hawako.
Yeah, wako.
I have met true prophets of God also, but I've also met the fake ones. So si eti hawako, wako. But it's ni rahisi tu kuwajua, ni venye tu sisi ni vile wanakwanga wametu blind. Acha niseme tu wanakwanga ni kama wametu wanazombify mtu, kuna tu venye wanakuombeanga maombi ingine inakaa tu yani wewe unacontroliwa, hata uambiwe na mtu by the way kutoka ni ngumu. Utatembea hata miguu uende huko.
Apart from Mishumaa wanatumia nini ingine?
Wakawa wanatumia mshumaa, maji. Okay, anointing oil, kuna makanisa true pia zinatumianga anointing oil, ilikuwa kwa Bible.
Hiyo ndio walikuwa wanaomwagia kulingana na sadaka.
But Sasa mwingine alikuwa anatumwagia kulingana na sadaka anointing oil. Saa zingine pia mchanga na kuosha watu miguu. Yeah, mnaosha watu miguu kwa maji yenye iko na chumvi, mnaoshwa nao miguu and all, yeah, and all those things. Na misalaba pia, mnachongewa msalaba. Nasimama nayo ukiomba nao kama umeshika mkono. I don't know that doctrine. Okay, mi si pastor, I don't know that much sana, but with the little knowledge I have and the journey that I've been able to walk, at least mimi right now naweza sema I have met the fake one and the true servants of God. Yes, they are there.
And you've said kutoka huko ilikuwa struggle.
Kutoka huko ilikuwa struggle, si rahisi by the way. Kutoka huko ilikuwa ni struggle, especially if you are important to them. Because unaona kama wengine, kama huyu wa kwanza huyo, hata when my ministry was struggling also pia nilikuja pia nikaota pia wananing'ang'ania. It's like there is a man amekuja na light ananiita, na hawa huyo diviner yule wa kwanza pia wananing'ang'ania kuning'ang'ania, naambia huyu ni wetu, huyu ni wetu, huyu ni wetu. So you see, and that is the time pia also struggling in music. So I was asking God, why am I struggling in music pia? So most of these diviners, sometimes they use your gift. Kuna venye they can exchange.
True.
They use your gift. If you have a prophetic gift, hiyo kishinda kushikilia mkono, anatumia gift yako, ana manipulate, hiyo ndo anatumia. Kama ni hiyo ya music hivyo, yeah. So they use your gift to nini, kujibenefisha hao wenyewe. That is why ukitaka kutoka hawakuachilii hivi rahisi. But mtu ambaye hakuwa na maana kwao, hata sionangi kama ana struggle na wao, watatoka tu rahisi. Lakini kama kuna venye walikuwa na harvest kutoka kwako, kuwatoka haitakuwa rahisi, watakusumbua. Ni sinakwanga ni either warudie ama wakumalize. You either go back to them ama they finish you. Hawakwangi wazuri by the way, diviners.
Na wengine nasikia they make your life hard. As in maybe tuseme for example wanaweza fanya tu ukose kupata mtoto. Wanaomba maombi. Ndio wao wakuja waombe ionekane We ndio, hao ndio wamekuombea.
Thank you. Hao ndio Wamekuombea umesucceed. Yes, that is what they do. So that wanafunga, there is an aspect of your life watafunga tu moja, ama hata kama ni kazi ya uteseke tu, wewe unateseka tu, so ndio wakuja waone wakuombea, then baadaye ndio they take the credit. And you know utawa believe because by the way umeteseka all that time and then umekuja wamekuombea umepata hiyo kitu, so hata pia utasema kama si hawa singepata mtoto. But in real sense ni hao walikuwa wamefunga hiyo mtoto wako usipate. They manipulate things by use of the dark power, the powers.
Hiyo cult ni kali kweli. I hope hii message itasaidia mtu cause watu wengi sana wamefungwa. Eh?
Yeah.
Yeah, wako in that life.
Watu wengi by the way wamefungwa. It's always good to sit down and just do spiritual mapping of your life. Angalia nini iko repetitive in your life. Nini inajirudia. Maybe kuna watu wakifika certain age kwa kazi unaona wanachujwa. If you have just, mimi niliangalia spiritual mapping ya familia yangu, niona vitu nyingi sana that I had to deal with. Unaona, kuna certain age mtu labda akifika 40 unaona watu wanaretire wakienda nyumbani. Retirement age haijafika, but kazi zinaisha tu all of a sudden, watu wanarudi nyumbani. So ukishafika that age unaona pia umeanza kuwa na vita kwa kazi. It's your time. Rise up. It's always good to ask God. So ukishafanya hizo spiritual mapping ya your life, it's easier. By then things become easy because some of these doors were not opened by us. We found them there. Maybe our parents waliona wanatusaidia. Huko ushago nilikuwa naona unapelekwa kwenda Saa zingine unawekewa dawa eti sijui umetupiwa vitu, unaenda kukatwa, unaweka. You see, our parents thought they were helping us, but some of them walikuwa wanatuingiza altars zingine zenye hatujui. So through that unapata hiyo ni ka altar umewekwa tu na kana ni kama monitoring spirit umewekewa, ina monitor tu any small progress inaenda kuhappen kwa life yako, inaenda inawaambia, "Anna ako karibu kuwa promoted, let's act." Wana act, unapata imekuja imeenda. Anything good, unataka kwenda kuolewa, something happens. Unaona? So some of these altars sio sisi tulieka, but we just have to repent. We just have to repent, tujitenganishe na tuambie God. Si Daudi anasema, "I was formed in my mother's womb," nilizaliwa katika sin. Even in my mother's, my mother bore me in sin. So some of these things sio sisi tulipata kama zime happen. Maybe hata labda babu alitafuta mali, akatafuta mali yake na njia ambayo si sawa. And you see, the devil can never give you anything for free. Lazima kuna kitu utatoa. So maybe yeye waliamua ndoa za wajukuu wangu ama ndoa za watoto wangu ndo nimepeana. That is how you guys end up that way. Mmekula, maana yeye ameenda, alikufa na akaenda. You see, si wote wenye katika deathbed wataconfess kwambia, "I did this and this, nataka kuwafungua." No. Yeye ameenda kwenye yako tu, yako tu kwenye kama ameenda hell ama mbinguni yako, but now nyinyi wenye mmebaki, you just paying for things that you did not do. Ama labda aliua mtu. You see, kuna some families whereby blood inaongea na si yako, ni blood ya another person. Maybe your grandfather, your grandmother or your father aliua mtu, labda kazini ama where, unaona? Then unapata sasa wewe umecome up, laana imekufuata wewe bure. That is why me I usually tell people, whatever you're doing right now in life, just be careful, because if you don't pay for that, your children will pay or your great grandchildren will pay for that. And I don't think it will be nice. Maybe what I've passed through, Nelima, I wouldn't want my child, any of my children to pass through. And I always pray and tell God, everything I've passed through ends with me. None of my children will suffer what I suffered, because it's so painful. Sometimes you sit down and cry and ask God, what did I do wrong? Why am I suffering this way? Umetubu dhambi zako zote, Nelima, umetubu mpaka hata hauoni dhambi ingine ya kutubu, na bado things haziendi sawa.
Haziendi.
Umejaribu kuishi a holy life yenye haiudhi Mungu, but bado things are not going right. Why? Because kuna tu ingine bado inaongea. Si tunaambiwa my people perish for lack of knowledge? So if you don't have that knowledge, you will perish na wewe huna habari. Because Mungu haangalii machozi, anaangalia pia wewe. Kanuni zake zinabaki tu zile zile, principles zake zinabaki ni zile zile. Kama alisema hivi, alisema hivyo. The good thing is, hata kama alisema ata visit the iniquities of the fathers up to the fourth generation, bado anasema watu walioitwa na jina langu wakirudi nyuma na waungame dhambi zangu na kunirudia mimi Mungu wao, nitawabariki pia bado. So at least we have that good thing. We can do that. And again, in the New Testament, Jesus inasema, Jesus when he died, he blotted out all evil handwriting that was made against us and he nailed it on the cross of Calvary. So katika msalaba yote yaliisha. So I think the most important thing is just to know the word. Just pray with the word of God and everything will be fine.
Amen.
Amen.
Wow. Leave a message to the diviners, the people who are wako confined in that, wana believe tu diviners hao ndio the way. Na ukimalizia pia utuimbie kibali kimoja, utuambie unapatikana wapi kwenye mitandao ya kijamii.
So, okay, so for the diviners, all I can say is it's not good to mislead the people of God. I know maybe it's because there are things they are getting from that. Maybe it's a source of income and all that, but it's not good because the judgment of God will be on them. And for the people that are maybe wamefungwa katika hizo mahali pa diviners, all I can say is, if you see that you're worshiping in a place and unaona hizo signs and symptoms hizo za watu wanatumia mshumaa, watu wanatumia all those sort of things zenye nimetaja zote, I think you just need to pull off, seek God and have that personal communion with your God, and everything will be okay. The most important thing is to have that personal relationship with God. Just ask God every time you feel like you're stuck, haujui ni nini cha kufanya, just ask God and tell God, hapa nimefika, nifanye nini? Ama what is the source of all these problems? Me, most of the time, whenever I pass through a thing, I always sit down and ask God, God, why am I passing through this? And after God amenionyesha why am I passing through that, I go back again and ask God, now, how do I get myself out of this? And God is faithful. He will always show you, my daughter or my son, Do this and this and this. It's only that maybe because hatuna that personal relationship, we are not able to perceive when God is talking. Most of us, Wakristo wengi, hatujui wakati Mungu anatuzungumzia. That is the biggest challenge, I think, yenye inatusumbua. Mungu anaongea na sisi huwa tunaona kama si Mungu, ama we ignore because we are not able to be able to recognize God's voice. But if you have that personal communion with God, you see that intimacy with God, I tell you, you will always know when God is speaking. And I always say that our God is love. Wacha na zile vitu unasikianga some wachungaji wengine watakutishia wakwambie Mungu atakufanya hivi, atakufanya hivi, atakufanya hivi. Believe me, our God is love. Me, I have come to learn and appreciate God because he has shown me love in situation whereby I thought that nimeisha. Mara nyingi nilidhani juu nimetenda dhambi ama nimekosea, Mungu ameniacha. But most of the time God angenikumbatia na niambie, it's never the end. God is always with us. So everybody feel encouraged and just invest so much in the word of God, reading the word of God and praying. Have that personal communion with God. Raise your own altar. That altar that you're raising, the altar of light in your life. When you raise that altar, it will be able to fight for you and fight any other altar. So wimbo mnataka niwaimbie wimbo gani?
Tuimbie moja yenye unapenda.
Yenye napenda.
Eh.
Okay, nitaimba hii ya, napenda kuimba hii ya Kiganjani Mwako because it's a song that God gave me to show me that amenichora katika viganjani mwake. No matter what I'm passing through, nijue niko katika mikono yake and he's always with me. So the song goes like, najua umenichora viganjani mwako we, mikononi umeniweka, niko salama. Najua umenichora kiganjani mwako we, mikononi umeniweka, niko salama. Najua ulinipenda pale msalabani, hata mate ulitemewa ili niwe salama. Najua ulinipenda pale msalabani, hata mate ulitemewa ili niwe salama. Najua umenichora viganjani mwako we, mikononi umeniweka, niko salama.
Wow, you have such a beautiful voice.
Thank you.
Labda mtu akitaka hizo nyimbo kuzipata anazipata wapi?
So kupata hizi wimbo zote, actually I have like eight songs nimeimba, zinapatikana YouTube. You just search Blessed Ayuma, unanipata pale YouTube. Tubarikiwe pamoja. Yeah.
Umesema mziki mwingine unatoa lini?
Mziki mwingine nitatoa tu anytime, hata leo nikipata pesa nitaenda kutoa.
Utatoa?
Nitatoa.
Wow.
Nyimbo niko nazo nyingi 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 nyingi. If I just get money, mi naingia studio. So we are trusting God for Afungue hiyo milango because ni yeye tuna, his word says that he who started the good work in me shall ensure up to its completion.
Mungu afungue hiyo milango.
So because he started the good work in me, he gave me that gift, and most of the songs I get through him, I get through dreams. By the way, mi huwa sikai chini nikatunga wimbo vile naonanga watu wanatunga wanasema do do re mi fa sol la. I don't even know how to do that, by the way. Me, my songs, they just come through my dreams. Then I wake up, I record. Nikikaa karibu, inaweza kuja kwa dream maybe one stanza, then maybe the following day nikikaa nikitulia, another comes.
Another,
Then najaza stanza yote na record na ninaandika, and then I plan to go to the studio. So I believe he wouldn't be giving me those songs in the dreams if he didn't have a reason and a purpose for those songs. So I believe him at his own right time, everything will Work out in perfect way.
Yeah, sure. I like that. Thank you so much, Ayuma, for your time.
Thank you.
Guys, twende pale YouTube, tutafute Ayuma. Blessed, you said Blessed Ayuma.
Blessed Ayuma on YouTube, Blessed Ayuma on Facebook, TikTok natumia Blessed Ayuma, Instagram Blessed Ayuma.
Wacha Tufollow mrembo wetu.
Everywhere.
Let us support her. Wacha tupeleke muziki next level. And otherwise also thank you so much for supporting me, for coming back to watch my videos. I don't take it for granted. Thank you so much. My good name is Edith Nelima and this is Tales by Nelima. Stay tuned.
So My number is 0728 95 11 03. I repeat again, my phone number is 0728 95 11 03.